Tumekuwa tukihangaika sana namna kuweza kuwasaidia hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, mimba za utotoni pamoja na ukatili mwingine mwingi wa kijinsia. Lakini kwa sasa tunafurahi kupitia ufadhili wa ubalozi wa Finland ambao tunatekeleza mradi kupitia shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, tumeweza kujenga hiki kituo cha huduma kwa mkono kwa mkono kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kupitia hiki kituo tunaamini kwamba wahanga wetu wengi watanufaika sana na hiki kituo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na ile changamoto kwamba unatoka sehemu moja na mwanga kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma ambayo ni mbali, na pengine mwisho wa siku hata ushahidi kuweza kupotea. Lakini kwa sasa ambapo huduma zote zinapatikana ndani ya jengo moja, itakuwa ni vema, itakuwa ni vizuri, hawa wahanga wengi wa ukatili wa kijinsia wataweza kunufaika. Na
Uwepo wao kuwa sehemu moja inapunguza ule ukiritimba wa kutoka hospitali kwenda kutafuta ushahidi, kuja kwa afisa ustawi kutafuta huduma za kinasihi, lakini pia polisi ambaye anakusanya taarifa, anakusanya ushahidi na kupeleka mahakamani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuanzia sasa, kwanza kesi hazitachelewa, hilo la kwanza, lakini la pili, huduma zitakuwa zinafanyika kwa haraka.
Watoto wengi wanapigwa, wanakatwa mapanga, wanaunguzwa kwa sababu ya vitu tu vya yani vitu vidogo, lakini adhabu wanazopewa inakuwa ni nje hata ya matazamio.
Jumla ya shilingi milioni 541,152,291 zimetumika kununulia vifaa na kujenga majengo ya kutoa huduma jumuishi kwa wahanga wa ukatili na kijinsia dhidi ya watoto One Stop Center katika mikoa ya Mara, Shinyanga, Singida, na vituo hivi vyote vimejengwa katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Naigiza halmashauri ya wilaya ya Tarime mahali ambapo tuko hapa, kupitia mapato ya ndani ijenge nyumba salama kwa ajili ya watoto wanaofanyiwa ukatili. Halmashauri uwezo huo nao, na mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa tunakuagiza kwenye bajeti liingizwe suala la ujenzi wa kituo salama cha ukatili dhidi ya watoto.
Ndugu mgeni rasmi, UNFPA is committed to supporting the government of the United Republic of Tanzania to achieve the National Development Vision, the National Gender Policy, the National Disability Policy, and the National Plan of Action on Violence Against Women and Children.
Opening the first one-stop center in this district is a major step to protect women and girls from gender-based violence and harmful practices, particularly women and girls with disabilities. Finland is proud to have been able to contribute to this achievement.
Nitoe rai kwa mikoa yote yenye kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji nchini kutenga bajeti ya kutekeleza afua za kupinga ukatili wa ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwahudumia manusura wa ukatili wa ukeketaji na ukatili mwingine. Amesema vizuri hapa Dr. Vincent, kaimu mkuu wa mkoa wa Mara, hata halmashauri hii ya Tarime na halmashauri zake zingine zote, tengeni fedha hizi. Changamoto ambazo mmeniambia nimezipokea, lakini nyingi ziko ndani ya uwezo wenu. Polisi wanasema sisi hatuna hata pikipiki ya kufuatilia mtu tu ng'ambo ya mto ule, kwamba siwezi kupita na gari, lakini pikipiki naweza kuibeba nikavuka nikaendelea na safari yangu. Tarime mnaweza, na wilaya zote za mkoa wa Mara zinaweza, na kote nchini Tanzania halmashauri zake zinaweza kununua hizo pikipiki. Ninaomba tujitoe kuwawezesha watoa huduma wetu hawa wafanye kazi zao kwa wepesi unaostahili. Mmeomba hapa nyumba kwa ajili ya kuwatunza watoto hao wa kike na wa kiume ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, hazitoshi. Ameongea Dr. Vincent hapa, na mimi niongezee sauti. Pamoja na tutawaomba wadau wetu watuunge mkono, lakini sisi tuonyeshe tumetenga kiasi gani eneo hili ili hizi nyumba za serikali ziweze kuongezeka idadi. Kama nilivyosema awali, nimezindua kituo cha utoaji wa huduma za pamoja kilichojengwa kwa usaidizi wa shirika la UNFPA kwa gharama ya shilingi milioni 186,864,291. Tuwapigie makofi. Ikiwa ni pamoja na samani za kituo hicho nzuri kweli, mimi nimeziona: makabati, meza, viti, vitanda vya huduma na vifaa vingine vya huduma. Nimejulishwa kuwa kituo kinachozinduliwa leo ambacho tumeshakizindua kimeanza kutoa huduma tangu mwezi Julai 2024 hadi sasa, ambapo jumla ya manusura 325 wakiwemo watoto 204 walihudumiwa. Naambiwa hapa ukizichanganua hizi takwimu, watoto ndio wanaokuja sana kupata huduma.